السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي الكرام، tunaendelea na saumu, isipokuwa tunafikiria na kulilia masiku haya matukufu vile inavyokwenda haraka. Allah tabaraka wa taala amesema katika hali ya kutupa moyo na kutuliza nafsi zetu, asema ni ayyaman ma'dudat, ni siku ambazo kwamba ni chache mno, chache sana kwa kuhisabu, kwa sababu sisi katika kuishi kwetu mwaka mzima tuna miezi 11 ambao hatujalazimika kufunga isipokuwa kujitolea. Faman tatawwa khairan, yule atakayejitolea kwa kufunga au kwa kufanya amal nyingine iliyo nzuri. Lakini saumu ni lazima kwa yule aliyeamini Muislamu, na Allah akasema ni siku za kuhisabu, siku chache sana. Naamini mimi na wewe tutakubaliana na kauli ya Allah kuwa Ramadhani ilikuwa ni juzi na leo tunasema tuko katika Ramadhani ya 13. Bal mimi nafikiria huenda wengine wetu hata hawajui hisabu, kwa sababu Ramadhani ya mwaka huu imekuja na baraka na khairi na mvua. Kuanzia day 1, yani Ramadhani ya kwanza ndio mvua imeanza. Kabla ya hapo kulikuwa kuna joto sana kupita kiasi, mpaka watu wengine wanauliza hii ni adhabu ama ni ile joto ya kawaida? Kwa sababu katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuwa joto ikiwa jua ni kali sana na kuna joto sana, Mtume asema ni faihu jahannam, ni mvuke wa jahannam, wal iyadhu billah. Lakini Allah tabaraka wa taala bifadlihi wa karamihi, ilipoanza tu Ramadhani siku ya kwanza ilikuwa Jumatatu, mvua naye imeanza mpaka leo jua unaona vile ilivyo wakati wa dhuhuri. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ile neema ambayo Mungu wako amekupa shukuru, lazima utoe shukrani kwa Allah. Sijui kushukuru kwetu mpaka sasa, yani ikiwekwa kwenye mizani kiwango imefikia wapi? Kwa sababu wanadamu wana sifa ya kuwa katika ghafla, wal iyadhu billah. Famumkin adrakana Ramadan wa nahnu fi ghafla, huenda Ramadhani imetukuta ikiwa tuko katika ghafla, na pia watu wengine wakachukulia kuwa Ramadhani ni siku za kawaida, normal days. Falulama yaquluna alladhi yadhunnu anna Ramadan, kuwa Ramadhani ayamuhu kabaqiyati alayam, fa innahu fi taqsirin, yeye yuko katika hali ya kutowajibika kama vile inavyotakikana. Ahibati fillah, Allah tabaraka wa taala ametupa mifano mingi sana katika Qur'ani ili tuweze kujitambua kama wanadamu. Lianna al-insan yahtaju daiman an yaqifa ma'a nafsihi. Wanadamu wakati wote anahitaji kusimama na nafsi yake. Wa fi anfusikum afala tubsirun, wenyewe nafsi zenu nyinyi wenyewe hamjioni. Mtu aona uchi ya mwenzake lakini haoni uchi yake. Hii ndio matatizo. Hata Ramadhani watu wanazungumza wengine. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, ukisoma Qur'an utapata mifano mingi sana ambao tunaonyeshwa sisi, tunapigiwa sisi ili tuelewe na tufahamu. Kwa mfano Allah asema, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Yani katika kufungamanisha na vile siku zilivyokwenda na umri yetu inavyoelekea kuwa sisi si watu wa kukaa hapa, ni wenye kuondoka. Ndio hii mifano nimeunganisha na hayo tunayoyazungumza. Huyu aliyepitia katika mji ama kijiji, kuna ikhtilafu baina alulama kuwa ni nani. Kuna kauli inasema ni Uzair, na kauli nyingine inasema huyu mja mwema Khidr. Bal hunaka kaulu thalith ambao inaeleza aliyopitia ni mtu fulani, lakini Allah amesema hakutaja mtu na wala katika aya haikutajwa mji, na mji inasemekana pia ni Palestine, ardhul anbiya, mji ambao mitume wengi wametimilizwa na Allah tabaraka wa taala. Amekuja katika hiyo mji ikiwa ni mji ulioporomoka, mji ambaye ni faragh, haina watu, haina sukan. Akafikiria akasema, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yani vipi iweje au inawezekana Mwenyezi Mungu kuirudisha uhai wa mji huu uwe mji wa kawaida na watu wapatikane watu wanaoishi, ni mji uliokufa kitambo. Faamatahu Allahu mi'ata am, kapumzika mahali kwa hikma ya Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wake Allah akamfisha yeye miaka 100. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin. Mungu ametupa mfano wa usingizi tunayolala. Utaona mtu yuko hapa hapa yuwasinzia, nataka kulala. Waswahili wasema usingizi ni mfalme, ikikushika huwezi kucontrol, utalala tu, utake ama usitake. Mwenyezi Mungu ndio huzifisha hizi roho. Ukisikia watu wamekufa ni qadar ya Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye kwamba hakufa usingizini, kwa mfano amelala akaamka, Mungu anayamrudishia roho yake kwa wakati maalum anayejua sisi, mimi na wewe hatujui. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, wale ambao wamehukumiwa kufa usingizini wanakufa, lakini wengine wanaamka wasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alotupa uhai baada ya kufa, na kwake yeye ndio tutakusanywa. Na hiyo ndio ukweli, ndio reality. Allah akamfisha huyo mja mwema kwa miaka 100. Alikuwa anasemekana alikuwa na chakula chake, Na matunda ya zabibu na inab ndio alikuwa akibeba. Amezungumza neno moja tu ya kushuku ama kuzungumza uwezo wa Allah, kuwa Mungu aweza kurudisha hii mji vile ilivyokuwa, vile ilivyo sasa ni kharab. Faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100 kisha akamrudishia uhai. Akaulizwa kam labithta? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Vile anavyoona yeye taswira iliyoko mbele yake, kwa sababu ameamka, sio? Alipopumzika na kulala kidogo akiwa na nia ya kuamka, yasemekana ilikuwa ni mwanzo wa mchana, yeye afikiria ameamka jioni, asema labithtu yawman au ba'da yawm, nimelala, nimekuwa katika usingizi siku moja ama nusu ya siku. Ukaambiwa bal labithta mi'ata amin, umelala miaka 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako haikubadilika, iko vile vile, Mungu ameibakisha kwa sababu hii ni ibra, si jambo la kawaida, ni ibratun wa idha, ni mazingatio. Akaona chakula iko vile vile, asema kweli ninavyosema kwamba mimi nimelala siku moja ama nusu ya siku, ndio ukweli, chakula changu kiko vile vile. Wanzur ila himarika walnaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ambiwa angalia yule punda wako, akiangalia ni mifupa na ngozi ambayo haijashikana, kila moja iko kivyake, yani ni kitu ambacho kilichoisha kabisa. Kisha Allah akaanza kuzirudisha zile mifupa pamoja, akavisha nyama, punda wake akaamka akawa yuko mzima. Hapo ndipo ameamini. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ilipobainika kwake yeye akasema kweli nimetambua kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo. Allah tabaraka wa taala ana nguvu na ana uwezo. Ndugu zangu katika iman, tutakuwa hivyo shi'na au abaina. Kwanza sisi hali yetu ni mbaya sana, hata haihitaji kujipa moyo sana ya kuwa wewe utaishi. Angalia hali ya watu siku hizi, utaona kijana anaanza kuwa mzee, yani anafanana na mzee, na mzee ndio hali yake ni ngumu kabisa. Mvi inaanza kutoka mapema, watu wapaka rangi siku hizi ili isionekane ile mvi yako. Watu wanapaka rangi, wasema hii ni brown. Unajua brown iko karibu na black. Black haifai, paka rangi nyeusi haifai. Inaruhusiwa kupaka henna rangi ya brown inakubaliwa, lakini mtu anachanganya asema mix ya brown na black, kisha inafanana black kabisa, ili watu wasiseme kuwa huyu ni mzee, kumbe tayari alama ya utu uzima na mwisho wa kukaa sana huku alama tayari imejitokeza. Mungu asema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hatukuwapatia umri ya kuishi ambao muda huo itakufanya wewe uwe ni mwenye kushtuka, uwe ni mtu mwenye kukumbuka, uwe ni mtu mwenye kufahamu. Waja'akumun nadhir, kisha akakujia mwenye kuwaonya. Mwonyaji wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokuja kwa watu wake, alipowakusanya, amewaambia inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi kwenu nyinyi ni muonyaji na waonya na adhabu kali iliyoko kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo muonyaji wa kwanza alo deliver ile message ya kuwa dunia hii haidumu, si mahali pa kukaa. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, kaa katika dunia Kama ambaye wewe ni mgeni na mpita njia. Ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndio amedeliver that message to us, ndio aliyetupa hiyo message, na yeye leo hawayuko. Lau kanat ad-dunya tadum, lau kama hii ulimwengu ingekuwa ni wa kudumu wa kukaa, basi angeishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuweko kwake hata hii ikhtilaf iliyoko baina ahlul ilmi wa baina an-nas, tofauti iliyoko kati ya watu sasa hivi, kati ya wanazuoni, ingekuwa hakuna wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko hai. Lakini Allah anamwambia hatukukufanya wewe ni mwakukaa. Afa immitta, je wewe ukifa wao ndio watakuwa ni wenye kuishi? Kwa hivyo hii maisha ni kubahatisha, tunaishi tu for the sake of just we are alive, yani tuko hai twatembea tu. Lakini wallahi ukitoka hapa ama ukiwa hapa hapa ndani ya msikiti, wewe hujui dakika zako na masaa yako ya kuishi katika hii dunia. Fa anta abiru sabil, wewe ni mpita njia. Aswa min dhalika anta gharib, wewe ni mgeni, hata hujui uko duniani, waangalia huku na huku, hujui la kufanya. Ndugu zangu katika iman, kupata masiku kama haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wallahi ni bahati kubwa sana kwangu mimi na wewe, lakini inategemea tume misuse au tumeweza kufaidika na hizo siku 13 insha Allah. Wama baqiya, na yale yaliyobaki ndiyo ahamu wa afdal. Hizo siku zilizobakia ndiyo muhimu zaidi na ndiyo bora kwangu mimi na wewe. Lakini maal asafu shadid tuna matatizo. Miongoni mwa matatizo tuliyonayo, twajua kusikiliza, kusikia, twasikia, twajua, lakini kutenda hakuna. Mwenyezi Mungu naye asema lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah, kwa nini nyinyi mnasema maneno ambayo hamuyafanyi? Hasira ya Mwenyezi Mungu iko juu sana kwa kusema na kutotenda. Danganyana kwa midomo, kwa kusema kuwa sisi ni watendaji ilhali ya kuwa ni wasemaji, lakini sio watendaji. Furas alistithmaru fi Ramadhan, zile chances ambazo za kuwekeza ama kuwekeza au kuinvest ziko nyingi na tutajua. Miongoni mwa nafasi kama hiyo, mashehe wanatuambia, tunasikia kila siku na sisi wenyewe tunajua, kwa sababu Allah asema balil insanu ala nafsihi basira, mtu anajijua kikweli kweli, ni mjuzi wa nafsi yake. Wewe unajua kama uko straightforward, uko sawa, ama uko na vitimbi, uko na mambo. Wewe unajijua vizuri sana, kwa sababu Allah ndiyo aliyokuumba, yeye anakujua, na wewe unajijua zaidi kuliko mtu mwingine. Mtu mwingine hawezi kujua vizuri kama unavyojijua wewe. Siku moja imekuja kadhia ya qadha inda Abu Bakar Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kulikuwa kuna kesi ya mtu ambaye yeye amemdhulumu asiyekuwa Muislamu. Sasa yule asiyekuwa Muislamu akapeleka mashtaka yake wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Kisha akatokea aliyemdhulumu ni Muislamu, amemdhulumu asiyekuwa Muislamu. Akapata mtetezi kama ilivyo leo. Mtu wako tu akifanya makosa au ikitokea jambo kwa mtu, uko tayari kumtetea kivyo vyote vile, bali unasema damu si maji, huyu ni mtu wetu, ni wa mji wetu, hujui ya Mungu. Allah asema kunu shuhadaa lillah walau ala anfusikum au alwalidain, nyinyi kuweni mashahidi wa Mungu, toeni ushahidi kwa Allah tabaraka wa taala, hata kama ni kwa nafsi zenu. Nani anaweza kujipeleka kotini akasema kuwa mimi mwenyewe ni mwizi, nimeiba? Tatizo kubwa lililoko sasa hivi katika nchi yetu ni mambo ya corruption, ni scandal. Hiyo ndio the story of the day, mazungumzo ya kila siku.
Na kila siku inachunguzwa, inaangaliwa kwa nani huyu mwizi, nani na nani ameiba, mpaka ikatengenezwa kitengo inaitwa anti corruption, tuqawimu alfasad. Lakini kwa Mungu, kama ingekuwa Kiislamu, mtu mwenyewe asema mimi mwenyewe nimeiba, nimechukua mali hii, hata kama ni kwa wazazi wako au walidain, Allah asema kwa wazazi wako. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, we don't want to pretend. It is not fair, si mzuri, si sawa. Na najikumbusha mwenyewe kuwa sisi tuwe pretenders. Lazima tuwajibike, tuone Ramadhani ni shahrun adhim, shahrul barakat wal khairat wal rahmat wa rahabu mustajabu da'awat, mwezi ambao saatul ijaba iko katika masaa zote, sio lisaa moja, bali saa zote ni saatul ijaba. Bora umuombe nani? Allah tabaraka wa taala, uinue mikono umuombe Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hivyo katika furas ya kuinvest katika mwezi wa Ramadhan, ahibati fillah, ni huku kufunga. Alhamdulillah tumefunga and we are very good in fasting. Katika suala la kufunga, kukaa mpaka jioni, si wabaya sana. Unajua lazima tujizungumze, sio? Si wabaya sana, ni wazuri mashaallah. Lakini ikija katika qiyam, mfano salatu tarawih, yasikitisha sana. Labda kwa wengi, kwa sababu wengi ni watoro, watu wanakimbia. Hata mashehe wana excuse zao, watumia ile ushehe kutoka. Kila moja ana sababu yake ya kutosali ile sala ya tarawih. Sala hii ni sala maalum fi shahri Ramadhan, fi Ramadhan. Wewe niambie kama kuna miezi mingine kuna tarawih. Tutazungumza tu ile mambo ya qiyam. Hii inaitwa qiyam Ramadhan. Qiyamul layl iko, sio? Kusimama kuswali usiku iko siku zote, alhamdulillah. Bal ni simmatul mu'min, ni alama kubwa ya mu'min kusali, kuamka usiku na kusali. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Wale waumini wa kikweli, the one who are serious, who are sincere, ni wale ambao kwamba wananyanyua mbavu zao pale walipolala. Watu wa zamani walikuwa wakilala kwenye mkeka, Mtume amelalia mkeka mpaka ile alama ya mkeka inaonekana kwenye mbavu zake na halali. Athari inaonekana, nguo ikitoka ile athari ya mkeka. Ukilala msikitini unalalia hii alfurush. Kuna wakati tulikuwa tukishindania msikiti ambaye ina tandiko ile ya kisasa ile nzuri nzuri, ilikuwa hii msikiti huu. Watu wanakimbilia kuja kusali juu ya busati ambao kidogo iko juu kuliko ile busati nyingine. Wa Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani iwe juu yake, wa ashabuhu, na masahaba wake walotangulia. Sisi ni wale wa nyuma, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, wale waliotangulia walio mbele walikuwa wakilalia katika mikeka na mahali ya kawaida, lakini kwa kweli wamewajibika. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Lakin qiyamu tarawih ni qiyamu Ramadhan, it is special. Iko katika mwezi mtukufu ya Ramadhan. There will be no tarawih next month, takuwa hakuna kusali tarawih. Sala hii ndugu zangu katika iman ni sala ambayo Mtume ameianzisha ndani ya msikiti fi jamaa. Amekuja msikitini akasimama na masahaba wakaungana na yeye siku tatu, kiendelea watu wakiswali nyuma yake. Mtume ametoka siku moja tu, hakuja kusali kwa wamemkosa masahaba, ili isije ikafaradhiwa kwa watu ikawa ni ngumu kwao. Sasa maana hii kwa maana ya sala ya tarawih, na ni Part of an investment, sehemu moja ya wewe kuwekeza katika maisha yako, fi hayatika. Limadha ahibati fillah, watu wanachagua sema nisali raka mbili, nimesali raka nne mimi. Hata anamwambia mwenzake kama kwamba amemsaidia Mungu sana kwa kuwa amesali raka ngapi, na kumbe amekimbia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man qama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama tarawih akaswali kikweli, innamal a'malu binniyat, inategemea ile intention yako. If your intention is not good, nia yako kama si nzuri, you will get nothing. Takhruju min Ramadhana sufru al-yadayn, utatoka katika mwezi wa Ramadhan patupu bila kufanya chochote. Ndio Mtume akasema imanan wahtisaban, hali ya kuwa unaamini, unajua Ramadhani ni nini, unajua tarawih. Mtume amesema man qama hakusema man qama fi baqiyati al-ayyam, dhakara Ramadhan, man qama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo ndiyo malipo yake, atasamehewa madhambi yake yote iliyotangulia. Utapata wapi hiyo nafasi? Na wewe umesali mbili, nia yako hatujui, na wewe umeenda zako. Kwa sababu lengo si msikiti watu kupungua, bali yatakikana watu kuongezeka zaidi. Hadithi ya pili ambao tunasikia, mimi nakumbusha tukinamna ambao huenda ikawa kwa kuelewa na kufahamu ukaongeza spidi insha Allah. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuongeze spidi. Kuna mtu anazungumzia Minister of Education, the new Minister of Education. Alipochaguliwa akasema mimi sina reverse gear, yangu ni kwenda mbele tu, hata kama ni kugonga mimi naenda mbele tu. Manake mlikuwa mkiona yule mwingine alotangulia katika Ministry of Education kabla yangu mimi alikuwa serious sana, mimi nitakuwa zaidi. Manake sitarajie kuwa mimi sina reverse gear. Ndugu zangu, mbona hizi reverse ni nyingi? Sisi tuko mwanzo wa Ramadhan, walan tumefika muntasaf, tuko katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. We are remaining only with 17 days, and what is 17 days? Tumebaki na siku 17 kidogo. Inshallah tujitie nguvu na tuendelee kusali tarawih. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man qama Ramadhan ma'a al-imam, yule atakayesimama kusali tarawih pamoja na imamu hatta yansarifa, mpaka amalize. Na Imamu Ahmad asema al-insirafu, kutoka yani kumaliza kwa imamu ni kufikia mwisho wa sala, yani ile witri, baada ya kusali zile sala tarawih na kisha ukawa ni mwenye kusali alwitr. Wakana Imam Ahmad yaqumu ma'a an-nas wa yutiru ma'ahum. Imam Ahmad alikuwa akisimama pamoja na watu, na ndio mwanachuoni msomi mkubwa kwa wakati huo, hakuna nyuma yake mwingine illa Allah kwa wakati huo, wala mtume hayuko. Alikuwa akisali na imam hatta yani yaqumu ma'a an-nas wa yutira ma'ahum, anasimama na watu na kisha anasali witri na imam. Wa huwa Imamu Ahmad, yeye ni imamu kwa ilmu yake, lakini kuna imamu mwingine ambao yeye ndiyo anaongoza watu sala, anasali naye mpaka mwisho. Nyinyi mashehe siku zote semeni tusitatoka tu, yani ni kama story ni nyinyi semeni, tuzungumzeni, kumbusheni. Shekhe mwenyewe yuatoka, endeleeni kukumbusha, endeleeni kusema, hata si wenyewe tunajua. Man qama ma'a al-imam hatta yansarifa, atakaye simama na imam mpaka atoke, kutibat lahu qiyamu layla, huyo mtu ataandikiwa kuwa amesimama usiku mzima. Wa rasulukum Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yaqum, alikuwa akisimama usiku hata tatawarrama qadamah, mpaka maguu yake yanafura.
Aisha taqulu lahu ya Rasul Allah ama ghufira laka dhanbak ma taqaddam, si madhambi yako yamesamehewa ya kwanza na ya mwisho, kwa nini unajisumbua kiasi hii? Afala akunu abdan shakura, mimi nisiwe ni mja mwenye shukrani. Mimi na wewe tuna shukrani kiasi gani ilhali Ramadhani imetupata na wenzako haikuwapata? Shekhe, ni neema gani ama shukrani gani unangojea kwa Mungu kuliko wewe kuishi umri Mungu amekupa? And maybe it is an extension, you don't know. Labda Mungu amekupa, tulikuwa ufe uondoke uishe, lakini labda Mwenyezi Mungu Azza wa Jal amekupatia extension kidogo ili uweze kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nakupa kisa imetokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahadu ithnain min as-sahaba, wawili miongoni mwa masahaba, kila mmoja alikuwa anamuomba Mtume amuombee Mwenyezi Mungu an yamuta shahidan. Ya Rasulullah, tuombee sisi wote wawili tufe mashahidi. Mmoja katika hawa Mungu akajalia kufa shahidi, famata shahida. Ama zamiluhu, yule mwenzake amekufa baada yake mwaka mzima, yani ameishi baadahu sana. Thumma wahid min as-sahaba, ahad as-sahaba raa fi al-manam, ameona katika usingizi wale wawili waliokufa, waliokuwa wakiomba kufa shahid, kufa katika shahada, yule aliyekufa nyuma yake ndiyo ametangulia kuingia peponi. Hivi ndivyo alivyoona katika ndoto. Huyo sahabi akaenda kwa Mtume, mazungumzo ikawa watu wanazungumza, amewazungumzia wengine, sema kuwa mimi nimeona ndoto hii. Kila mmoja asema imekwaje? Huyu amekufa kitandani, ankufa nyuma yake, ankufa kitandani, huyu ankufa shahid. Na Mwenyezi Mungu asema walokufa shahid hawa wako ahya ghairu amwat inda rabbihim wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Msidhanie wala msiseme hata walokufa katika shahada kwa hao ni wafu, kusema yenyewe hivi ni makosa. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, wako hai wanaruzukiwa, wanalishwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kuna ndege, kuna kisa inaeleza ya kuwa wako katika hii shingo, kuna ndege nyingine ana koo yake ndefu hapo, wanakaa mahali kama hapo, tahta qindili arshi arrahman, napelekwa huko, au wanalala kila siku chini ya arshi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ndio wale tunawasema waitwa VIP. Na VIP gani hapo? Ni mapresha tupu tu. Ukienda upande wa VIP ni mapresha tupu, shida tupu. Lakini hawa ndio wale wa kweli. Habari ikafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema makatha, yani amekaa baada yake, baadahu sana, huyu mtu amekaa baada yake, baada yule mwenzake kufa, si amekaa. Wa adraka Ramadhan fasalla wasama, si huyu mtu huyu ametangulia, si amekaa baada yake mwaka moja, na ishu si mwaka. Wa adraka Ramadhan, akapata Ramadhan, fasalla wasam, huyu mtu akamepata kusali na amefunga. Basi kati yao ya huyu yake na huyo mtu, ma baina al-mashriq wal maghrib, ni tofauti iliyoko kati ya mashariki na maghrib. Ahibati fillah, hii sio story, haya ni wahi, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuishi Ramadhani si jambo la kawaida, it is a favor from Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika yale ambayo yanayofaa sisi kuinvest katika hii mwezi wa Ramadhani, mfano wake kubwa, alama kubwa ya Ramadhani ni salatu tarawih, kwa sababu ni siyam wa qiyam, ni kusali, kufunga na kusimama usiku kwa kusali. Katika tarawih inafaa qiraa iwe ni ndefu kwa kiasi, na pia inatakikana wakati watu wanasali imamu awaombee Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika sala ya witri. Mtume ameeleza dua mbili ambayo inafaa mtu kusoma wakati anaposali salatul witri, wa khasatan katika ashra al-awakhir, dua ambayo inafaa mtu kukariri wakati anaposali, au hata imamu mwenyewe wakati anaposalisha aseme watu wapate kuitikia amin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Na ni kauli Aisha ameuliza Mtume niseme nini mfano nikiona Lailatul Qadr. Ulama wasema dua hii ni muhimu kusomwa katika sala ya tarawih. Ama wewe wakati unaposali witri usikose kuleta dua kama hii. Dua ya pili ni Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhtika wa bimuafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thinaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Hii ni dua ya pili ambayo pia inafaa kukariri katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika qiyam. Bal ad'iya al-ma'thura. Ad'iya al-ma'thura ni dua ambazo ziko katika Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dua zingine ambao utakuwa ni mwenye kuomba. Wale walioko nyuma ya imam, sunna ni kuinua mkono na kuitikia amin, lakini si vizuri kwa imamu kutawilisha dua, kurefusha dua si vizuri, kwa sababu kuna tofauti ya qiraa ya Qur'an ambayo ni afdal, ni bora kisomo ya Qur'an na kule kusoma hizo adhiya ndefu mpaka unawafanya watu kwanza sasa kusikia kuchoka kupita kiasi mpaka unaanza kuchukia sala yenyewe. Na ujue amali ya mtu inaangaliwa ile mwisho wake vile ilivyokuwa. Kwa hivyo kwa maimamu kutawilisha, kurefusha dua si katika maelezo na manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni vizuri ni kufupisha ile dua. Kisha namna ambavyo dua inavyosomwa pia, watu wanaisoma kama Qur'an na imamu wanaisoma kama Qur'an, wanatia tajwid ndani yake kabisa. Si katika adabu dua haijapokewa sawaan lilimam wa lilma'mum, kwa yule anayesalisha na kwa yule ambaye anayesalishwa, kwa kuleta saj'i ya aina yoyote, yani maneno ambayo ya kuvutia. Kusema mfano maneno yaweza kuvutia, lakini kama ambayo unatia ghunna, taranni wa ghunna katika ile maombi. Bal dua inatakikana bil ilhah, kuikariri kwa kujifanya yani dhaif inda Allah, amama Allah tabaraka. Allahumma inna nas'aluk, Allahumma inna nas'aluk, sio Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afa, la, kwa sababu tayari ile dua itakuwa inakosa ile mwelekeo wake ama namna yake ambaye iliyokusudiwa. Yatakikana yule imam an yukarrir yani ad-du'a, akariri, arudie, ya Allah ya dhal jalali wal ikram, ya Allah, yani unaonesha athar, alama ya kumlilia na kumwomba nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii pia wajua, sangine mashekhe pia wakati wanapoongoza watu katika ibada Huenda ikawa shekhe ameingia ama yule imamu vijana wadogo ambao wanaosalisha hajafanya murajaa, hajaangalia vitabu akajua kwamba adabu dua, kwa sababu namna ya kusalisha, namna ya kuleta dua, yote lazima ufanye nini? Ufanye, uangalie ili ije kwa vile ambavyo alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta la nukhalifa, ili tusikosee, tusifanye makosa. Na wakati imamu akifanya hivyo, sema shekhe haifai hivyo, la, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Naambia shekhe, ingekuwa vizuri tuangalie zile nidhamu ya dua inshallah. Barakallahu fik wa jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie kila la khairi, kwa kuwa sikuwa amefanya kusudi, labda imepita kwake yeye ili ije vile inavyotakikana. Na ilmu inakuwa ni polepole inshallah, ndio utaanza kufikia ile mahali ambapo inapotakikana. Investment ya pili ziko nyingi, ni umra inshallah. Wangapi wametia nia ya umra inshallah? Pesa ziko shekhe, si kwamba ati pesa hakuna, si unapeana kwa KRA. Zile ambazo unazozitoa kwa KRA safari moja uwanyime, alafu uende wapi? Uende umra. Kwa sababu Mtume anasema umratun fi Ramadhan taqdi hajja. Kwenda umra katika mwezi wa Ramadhan ni mfano wa hija, inakulipia hija, full hija, full package. Lakini hawa wanakushika koo, hata wataki kujua utalipa, utake ama usitake. Kuna shirika mbili mimi nachukia sana, hii ya KRA na hii KPLC. Wale husema ile wakati wanaposoma ile stima, wanapokuletea ile bill, wasema kwanza ile miezi ya kwanza, ya pili, ya tatu ilikuwa ni estimate, lakini ile reading yenyewe haijafanyika. Ile estimate wanakuwekea pesa fulani, ikifanyika reading waambiwa lete 100,000, 200,000, pesa ambaye hata ukijaribu kulalamika you cannot claim. Huwezi kulalamika kabisa, utake ama utake hizo pesa utafanya nini? Utatoa, wa ila utakaa bila taa. Sasa hapa kuna opportunity, and a Muslim must understand, must know zile chances, zile opportunities ambayo inampitia katika life yake, katika maisha yake. Because when we are counting our wealth, our resource, wakati tunatia senti na kuhesabu na angalia, tunaangalia dunia, sio? Lakini ya ikhwata al-iman, yale malipo unayopata, unapata haji full, utapata wapi? Si mwezi wa hija, lakini idha atamarta, ukienda umra katika mwezi wa Ramadhan, Mtume asema taqdi hajja, inakulipia hija kamili, au hajjatun ma'i, au ni mfano wa wewe kuhiji na mimi, kama ambaye umehiji na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii fursa iko. Kuna wale waliokwenda 10 ya kwanza na kuna wengine wamejiandaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote inshallah. Wajua ni nia tu, ni nia, pesa ziko. Hata you can save for Hajj, you can save for Umrah. Watu hawa wana save kwa mambo mengine, lakini waweza kuanza pole pole. Kuna wengine wamepiga miguu shekhe wakaenda haji. Kwa nini mimi na wewe tusitumie fursa kama hii katika mwezi wa chochote utakachofanya ndani ya Ramadhan si kawaida, bali malipo yake ni makubwa, utapata mara mbili, utapata mara tatu. Kwa hivyo kama uwezo yaweza kukuruhusu, fursa nyingine ni wewe kwenda umra katika mwezi wa Ramadhan. Kusoma Qur'ani, tunaendelea mashaallah, kuwasaidia wale wasiojiweza katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhan si kawaida, na mengine mengi, hasa katika silatul rahim. Wakati mwezi huu ndio inafaa kuunganisha jamaa zako, kwa kumbuka jamaa zako, kwa kuwasaidia na kwa kuwafikiria, bali kwa kuwasemesha, bali kwenda kufuturu pamoja, kuwe na family iftar. Wacha hizi za kisiasa tu za watu na mtu anataka kujikuza kisiasa kwa kuwafuturisha Waislamu, mali yenyewe haijulikani nitoka wapi.
Lakini yako ya halali wafuturishe family. Yani unasema iftar ya family, unaleta watu wako, jamaa zako, wajukuu wako, vitukuu wako wote, family wote wanafuturu pamoja. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrah, waambie watu wafurahie fadla ya Mwenyezi Mungu. Fadla ni Qur'an, fadla ni Ramadhan, rehma ya Allah tabaraka wa taala, watu wakusanyike waweze kufurahia. Ya mwisho ndugu zangu katika iman, katika maelezo yetu ni zile sababu ya kutofunga. Mfano sababu ambayo inakuruhusu wewe kutofunga kisheria, hauna ruhusa, hauna sababu, lazima ufunge. Bal ukiwacha kufunga bighairi udhrin, pasipo na sababu yoyote, sijui unasema pressure imepanda na labda haikupanda, na sukari, na Ramadhani yenyewe yashukisha sukari. Waulize wale ambao wenye sukari, yashukisha. Wale wagonjwa wa sukari Ramadhani wallahi wanafaidika sana. Lakini huenda ikawa unaona ushapata excuse na sababu kwa kuacha ikiwa utawacha kufunga bighairi udhrin, fa alaika an tatuba ila Allah, hakuna choice nyingine, lazima uombe msamaha, toba, utubie kwa Mwenyezi Mungu na uombe msamaha Allah tabaraka wa taala, kisha lazima hiyo saumu uliyowacha ulipe. Lakini bifadlillah, kwa uwezo wa Allah, Mungu ametoa sababu. Nilipoanza aya ya ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wagonjwa, wasafiri na wazee, ambapo uzee pia ni ugonjwa, ni umri Mungu amekujalia, lakini inakudhaufisha, sio? Wakati ulama wanaweka katika vitabu utu uzima, wanaweka katika ugonjwa, si mgonjwa. Mungu amekupa umri, labda uko na siha yako, lakini wewe angalia wazee wana matatizo mengi. Kila saa mtu analalamika, aidha anaumwa magoti, anaumwa kiuno, anaumwa hapa na pale. Magonjwa yote yanakusanyika kwa mtu mzima. Sasa Allah asema atakaye kuwa mgonjwa, na hii ugonjwa iwe ni ugonjwa ambao inakufanya usiweze kufunga, lakini kama waweza kufunga ndiyo bora. Mwisho wa aya Allah asema kufunga kwenu ndiyo nzuri na ndiyo bora. Ndio Anas bin Malik asema kunna maa safarna maa nabii sallallahu alayhi wasallam, tumesafiri, kunna nusafir maa nabii, tulikuwa tunasafiri na mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yu'ib al-muftira as-saima wala as-saimu al-muftira. Wakati tuko safarini kuna wengine hawakufunga na wengine wamefunga. Sasa hawa ambao hawakufunga hawakuwalaumu ama kuwakosoa wale ambao kwamba wamefunga, na wale waliofunga pia hawakukosoa au kuwatia illa hao ambao ni hawakufunga. Sisi watoto wadogo wasipofunga, wakishindwa kufunga, wasema kobe la mchana, kobe la mtoto. Anaanza kutiwa hofu, anaanza kutiwa wasiwasi, na mtoto ni katika ulezi, sio? Waswahili wanasema mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa mtoto amejaribu kufunga siku ya kwanza akamaliza, siku ya pili akashindwa kidogo, akaona ni ngumu, akawacha. Labda atafunga, badala ya kumwambia Masha Allah mwanangu leo umefunga, kwa sababu watoto wadogo watakikana kulelewa katika kufunga, takana kuzoezeshwa waanze kufanya nini? Kufunga. Lakini wewe unamwambia kobe la mchana. Wasikia watoto wakisikia hayo wao wanajua, kwa sababu watu wazima ndio wanasema maneno hayo. Masahaba watu wazima wako pamoja, wengine wamefunga na wengine hawakufunga kwa kuwa wako safarini. Na safari ya kufunga ni masafatul qasri 83 kilometers au 85 kilometers. Ukishasafiri, hata kama leo wasafiri na gari ama wasafiri na nini, bora tu zile kilomita. Nia ya safar Unaangalia ile situation, hali ya hiyo safari ya kuruhusu ama haikuruhusu. Hakuna mtu aliyemwambia mwenzake kobe la mchana wala kobe la usiku, bali walikuwa wanaenda pamoja vizuri, na kila mmoja anaona kwamba mwenzake yuko sawa. Kwa hivyo sababu ya kwanza miongoni mwa adhar ya mtu kutofunga kisheria, sio kusudi, ni kwa ikiwa kweli mtu ni mgonjwa kweli, na ikiwa ugonjwa huo ni ugonjwa ambao yatarajiwa kupona, ni homa homa tu zile za kawaida, na hata kama pressure zinashuka na sukari inashuka, homa inaondoka inshallah. Ikiwa utakosa kufunga, wajibu kwako wewe ni kulipa tu. Na kama mtu hawezi kabisa, kwa sababu kuna maradhi nyingine hata kama mtu bado ni mdogo, ni kijana, sio kwa ni ngumu kabisa yeye kufunga. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya. Yeye atawapatia maskini chakula kila siku, na kiwango ni kilo 1.25. Yani atatoa chakula nisfu saa. Nisfu saa, ulama wasema yule ambaye mkono wake ni wakati na kati. Watu wa zamani walikuwa wasema yadul iraqi, mkono wa muiraqi, yani si kubwa wala si ndogo, ni wakati na kuchota mara ngapi, kama ni mchele, kama ni mahindi, kama chakula ya aina yote, kama ni maharagwe, mara 4 ndio itakuwa ndio kiwango ya nisfu saa. Ni kama kilo 1.25 ndio atatoa kila siku. Ama ikiwa mtu yuko katika safari, ni vile vile huwezi kutoa chakula, lakini itabidi ulipe. Shida ni tu Ramadhani nyingine ikufikie. Sababu ulama wasema ikiwa hukufunga kulipa kabla ya Ramadhani na ikuingilie Ramadhani nyingine, utakuwa umeingia kwenye makosa kubwa sana, umefanya madhambi. La budda an tastaghfirillah, lazima umuombe msamaha nani? Allah tabaraka wa taala. Baada toba, baada ya kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, ndio sasa utakuwa ni mwenye kulipa. Na kuna kauli baadhi al-aimma wasema utalipa na utatoa chakula, yani you need to be punished, ingawa sio punishment, lakini wewe wahitaji kupata kufunga na kulipa. Wengine ambao pia wana ruhusa ya kutofunga ama kufungua ni alhamilu walmurdhi, mwanamke ambaye ni amebeba mimba, ni mjamzito, na ikiwa yuanyonyesha. Na hapa pia imetofautishwa, kwa nini hafungi? Kwa ajili ya nafsi yake, yaktakhafu ala nafsiha au takhafu ala waladiha, anamwogopea ikiwa ana mimba na ikiwa ananyonyesha. Anashindwa kufunga kwa kuwa hawezi kufunga yeye mwenyewe, ama anamfikiria yule mtoto. Kama ni yeye mwenyewe itabidi alipe, na kama ni yule mtoto si yeye mwenyewe, kwa sababu kufunga ile kufunga kule utasikia wewe mwenyewe, basi itabidi yeye kulipa na pia kutoa chakula. Mle mtu wa nne wa mwisho ambao hao ndio wenye ruhusa ni mwanamke pia alhaidh wanna, ambaye ana ada ya mwezi au amejifungua mtoto karibuni. Yeye hata kusali hawezi kusali abadan, hawezi kulipa. Ndio Aisha ameulizwa, yani mkikosa kufunga wakati wa Ramadhani kwa ajili ya hiyo ada ya mwezi itakuwaje? Akasema kana yusibuna dhalik, sisi tulikuwa tukipata ada ya mwezi, fanu'maru biqada'i as-sawm wala nu'maru biqada'i as-salah, tulikuwa tukiamrishwa kulipa saumu, lakini tulikuwa hatuamrishwi kulipa sala. Kwa hivyo mwanamke katika situation kama hiyo pia ana ruhusa ya yeye kufungua na kulipa. Na kulipa huku wanawake wengi wanawacha, na hii inawapata lazima tu, wanawakosa kufunga kabla ya kufika Ramadhani nyingine. Asema Aisha, mimi Nilikuwa nafunga mwezi wa Shaaban bimanzilati Rasulillah, kwa vile mtume ananihitaji mimi nimfanyie khidma na kwa mambo mengine, kwa ile hadhi ya mtume, daraja ya mtume, nilikuwa siwezi kulipa miezi mingine, nilikuwa nalipa mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo ulama wasema haifai kuakhirisha kulipa deni, kwa sababu hujui lipi litakalo tokea, isipokuwa katika hali kama hiyo, labda ndio ungojee mpaka wakati hiyo ndio ulipe, na sio lengo, isipokuwa kwa dharura ambayo itakayokufanya. Lakini hakuna kusema ati sitolipa Ramadhani nyingine. Ulizeni akina mama, wakumbusheni akina mama, huenda ikawa wengine wameingiliwa na Ramadhani nyingine na wanadaiwa Ramadhani iliyopita. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yardah wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.